Yohana 6:53 mpaka 55.
Chapter 6, verses 53 through 55. So Jesus said to them, "Truly, truly, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in yourselves.
Hivyo Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
He who eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up on the last day.
Mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
For my flesh is true food, and my blood is true drink.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu kinywaji cha kweli.
사랑하는 성도 여러분,
Dear brothers and sisters in Christ and television viewing audiences, today's passage, John chapter 6 verse 53 says, "Unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in yourselves."
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo na watazamaji, somo la leo Yohana 6:53 inasema, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Although we know Jesus Christ is the Savior of mankind and there is a heaven and a hell, we cannot be saved with that knowledge.
Hata kama tunamjua Yesu Kristo ni Mwokozi wa binadamu wote na ya kwamba kuna mbingu na jehanamu, hatuwezi kuokolewa na maarifa haya tu. Hata tukaita Bwana Bwana na kushiriki ibada kanisani na kupokea vyeo kanisani, hatuwezi kuokolewa na mambo haya.
Even if we call Lord, Lord, attend worship services, and receive titles of position in the church, we cannot be saved just by those things. The Bible certainly tells us that we can have eternal life only if we eat the flesh and drink the blood of the Son of Man, but otherwise, we do not have eternal life.
Biblia kwa hakika inatuambia ya kwamba tutapata uzima wa milele kama tu tutakula mwili na kunywa damu ya mwana wa Adamu, la sivyo hatutakuwa na uzima wa milele.
So in the last session, I talked to you about how we are to eat the flesh of the Son of Man.
Ndio maana kwenye kipindi kilichopita nilizungumza kuhusu jinsi yafaa tule mwili wa mwana wa Adamu.
Through eating the lamb by all Israelites at the time of the Exodus, I explained to you in detail how to partake of the Word of God.
Kupitia jinsi Waisraeli walikula mwanakondoo wakati wa kutoka Misri, niliwaelezea kwa undani jinsi ya kula neno la Mungu.
Today, I will talk to you about drinking the blood of the Son of Man.
Leo nitazungumza kuhusu kunywa damu ya mwana wa Adamu.
For man to keep his physical life, he has to both eat food and drink liquid.
Ili binadamu adumishe maisha yake ya kimwili, inabidi ale chakula na vile vile anywe vinywaji. Ukila chakula kigumu pekee bila kunywa chochote, hautameng'enya chakula vizuri.
If you eat only solid food without taking any liquid, you cannot digest properly.
Hautaweza kudumisha maisha bila kunywa kinywaji chochote.
You cannot maintain life without taking in liquids.
Tunaweza kumeng'enya chakula na kupitia maji tutaingiza madini ya vyakula na kuondoa uchafu na vitu vyenye sumu.
We can digest food and absorb the nutrients and eliminate waste and poisonous substances with water.
Ni vile vile katika roho.
It's the same in spirit.
Kama vile imesema, mwili wangu ni chakula cha kweli, damu yangu ni kinywaji cha kweli.
As said, my flesh is true food and my blood is true drink. We must drink the blood of the Son of Man to fully intake his flesh.
Lazima tunywe damu ya mwana wa Adam ndio kwamba tule mwili wake vizuri. Na basi inamaanisha nini kunywa damu ya mwana wa Adamu?
Then, what does it mean by drinking the blood of the Son of Man? Through this message, I hope you will understand how to eat the flesh and drink the blood of the Son of Man.
Kupitia ujumbe huu, natumai utaelewa jinsi ya kula mwili na kunywa damu ya mwana wa Adamu.
I pray in the name of the Lord that you will not just keep the spiritual meaning as knowledge, but possess eternal life by eating the flesh and drinking the blood of the Son of Man.
Naomba katika jina la Bwana ya kwamba hautachukua maana ya kiroho kuwa maarifa tu ya ubongo, lakini upate uzima wa milele kwa kula na kunywa damu ya mwana wa Adamu.
The Son of Man here refers to our Lord Jesus.
Mwana wa Adamu hapa inaashiria Bwana wetu Yesu.
Dear brothers and sisters in Christ, by the time we conclude today's message, you will sense
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kitambo tufike mwisho wa ujumbe wa leo, utaweza kukisia maana ya kunywa damu ya mwana wa Adamu kama kutenda neno la Mungu kwa imani katika matendo.
the meaning of drinking the blood of the Son of Man as practicing the Word with faith. In the last session, I told you that eating the flesh of the Son of Man is to learn the Word of God.
Kwenye kipindi kilichopita niliwaambia kwamba kula mwili wa mwana wa Adamu ni kusoma neno la Mungu.
Just as they ate lamb roasted over fire, when we read and hear the Word of God, we should realize the deep spiritual meaning and keep it in our heart by the inspiration of the Holy Spirit.
Kama vile tu walikula mwanakondoo aliyeokwa kwa moto, tunaposoma na kusikia neno la Mungu, yafaa tuitambue maana yake ya kiroho na tuitunze moyoni mwetu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu.
And to fully keep the lamb in our heart, we should not just realize the spiritual meaning as knowledge.
Na kuweka mwanakondoo moyoni mwetu kabisa, tusielewe tu maana ya kiroho kama maarifa.
The Word should be put in our heart by the inspiration of the Holy Spirit.
Neno lafaa litiwe ndani ya mioyo yetu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu.
To take in the Word in the Bible's 66 books is to not only read, hear, and store the Word of God as knowledge, but also to implant it in our hearts.
Na kuchukua neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia vitabu 66, si kusoma tu na kusikia na kuihifadhi kama maarifa, lakini kuipanda na kuipachika ndani ya mioyo yetu. Na basi, tofauti iko wapi kati ya kuweka neno ndani ya mioyo yetu na kuihifadhi kama maarifa?
Then, what is the difference between taking in the Word and just storing it as knowledge? What is stored in brain can be forgotten.
Ambacho kimehifadhiwa ubongoni inaweza kusahaulika.
Therefore, we are not able to practice everything that we stored as knowledge.
Kwa hivyo, hatutaweza kuitia kwenye matendo kila kitu ambacho tutahifadhi kama maarifa tu.
When you memorize Bible verses, if you do not repeat it only with lips but meditate on the spiritual meaning,
Unapokariri vifungu vya Biblia, kama hautakuwa mtu wa kurudiarudia tu kwa mdomo, ila uwe unatafakari maana yake ya kiroho, basi itaweza kupachikwa na kupandwa ndani ya moyo wako.
it will be implanted in your heart.
If you take the word into the heart, it'll come out in your life as action.
Ukatia neno ndani ya moyo wako, itatokezea kama uhai kimatendo.
So even if you forget the exact verse with the passage of time, the contents that have been cultivated in your heart still remains.
Na hata kama utasahau jinsi imeandikwa kwenye Biblia, yaliyomo ambayo ilikuzwa ndani ya moyo wako itabakia.
For example, Matthew chapter 5, verse 44 says, "But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you."
Kwa mfano, Mathayo 5:44 inasema, lakini nawaambia, wapendeni adui zenu na waombeeni wanaowatesa ninyi.
Just by knowing this, you cannot love your enemy when he does evil to you and persecutes you.
Kwa kujua tu hii, haikuwezeshi kupenda adui yako anapokutendea maovu ama kukutesa.
If you have not cultivated love in your heart, you will be hurt in your heart, hate that person, or even pay back evil with evil.
Kama hujakuza upendo ndani ya moyo wako, basi moyo wako utaumia na utachukia yule mtu na utalipa uovu kwa uovu.
But let's think about those who implanted the essence of word, love in their heart.
Na hebu tuwazie mtu ambaye amepanda neno upendo ndani ya moyo wake.
They may forget
Anaweza kusahau ambacho Biblia imesema na kila neno ambalo imeandikwa, lakini mtu akamtendea maovu, upendo na huruma itatiririka moyoni mwake kikawaida.
exactly where in the Bible that word is written, but when somebody does evil to them, love and compassion will naturally flow out from their heart.
Na huu ndio moyo wa Bwana.
This is the heart of the Lord. If you cultivate it as yours, you will resemble the Lord's heart, so you can pray for the other person with love.
Ukaukuza kama moyo wako, utafananisha moyo wa Bwana na utaweza kuombea hata wengine kwa upendo.
If you take in the flesh of the Son of Man in the same way, the darkened part of the heart that is stained with untruths will change into a clean, white heart.
Ukakula mwili wa mwana wa Adam hivi, sehemu ya giza ya moyo wako ambayo imechafuliwa na yasiyo ya kweli itabadilika kuwa moyo safi, moyo mweupe.
If you eat food and drink water, wastes are eliminated and only the nutrients are absorbed.
Ukala chakula na kunywa maji, machafu yataondolewa na madini mazuri yatatumika.
Likewise, to the extent that you implant the flesh of the Son of Man in your heart, you will be filled with truth, and the untruths will be eliminated.
Vile vile, kwa kiwango ambacho umepachika mwili wa mwana wa Adam moyoni mwako, utaweza kujazwa na ukweli na yasiyo ya kweli yataondolewa.
If you put love in the heart, hatred goes out.
Ukaweka upendo moyoni mwako, chuki itaondoka.
If you put meekness in, anger goes out.
Ukaweka upole, hasira itaondoka.
If you take in humbleness, pride goes out.
Ukaweka unyenyekevu, kiburi itaondoka.
If you cultivate love, hatred will go out, and not only hatred will go out.
Ukakuza upendo, chuki itaondoka. Na si chuki tu pekee itaondoka, yote yanayoshikamana na chuki pia itaondolewa.
The related things with hatred will also go out. You envy and become jealous because you hate.
Unaonea wengine wivu juu unawachukia.
If you love the other person, you will not envy or be jealous of her.
Kama unapenda mtu, hautamwonea wivu.
Do parents envy and are they jealous of their children?
Nauliza, wazazi wanaonea wivu watoto wao?
They rather feel happy if their children are recognized by others.
Badala yake wanafurahia kama mtoto wake atatambulika na watu.
Why? It's because they love their children.
Kwa nini? Juu wanapenda mtoto wao.
They rejoice when their children are well off.
Wanafurahia watoto wao wanapofanikiwa.
If you love, you will not either envy or become jealous of anybody.
Kama unapenda, hautakuwa na wivu juu ya mtu yeyote, na kwa hivyo hautawafanyia masingizio.
So you won't slander anybody either. You won't have any bad feelings or bad thoughts.
Hautakuwa na hisia mbaya ama mawazo mabaya kuhusu watu wale.
You will always see, speak, and think about everything in a good way.
Kila wakati utaona, utanena na utawaza katika wema.
If you cultivate meekness, your anger will go out.
Ukapanda upole, hasira itaondoka. Na ni vile vile, si hasira tu pekee itaondoka, mambo mengine yote yanashikamana na hasira itaondoka.
It's the same. Not only anger will go out, but also other related things will go out. It is the same with humbleness.
Vile vile na upole.
When God first created man, man only had a heart of truth without any sins or evil.
Wakati Mungu alimuumba binadamu, binadamu wa kwanza alikuwa na moyo wa ukweli bila dhambi au uovu.
But since the fall of Adam, man came to accept untruths one by one in his heart.
Lakini tangu dhambi ya Adam, binadamu walikubali yasiyo ya kweli ndani ya mioyo yao, na kwa kiwango ambacho yasiyo ya kweli yaliingia ndani, kweli asili ilidondoka.
And to the extent that untruths came in, the original truth leaked out. It can be said that the white heart became dirty and changed into a blackened heart.
Inaweza kusemekana ya kwamba moyo mweupe ulifanyika mchafu ukabadilika kuwa moyo mweusi.
But if you eat the flesh of the Son of Man and take in the Word of God, truths are implanted in your heart one by one as untruths go out.
Lakini ukila mwili wa mwana wa Adam na kukula neno la Mungu, kweli itapandwa ndani ya moyo wako hatua kwa hatua, na yasiyo ya kweli yataondoka. Uovu ndani ya mioyo yetu itaondoka, giza itaondoka.
Evilness in your heart will go out. Darkness will go out.
Na kama yasiyo ya kweli yataondoka nje, basi maovu na yatapotea.
If untruth goes out from you, the evilness in your thoughts will disappear. As said in Romans chapter 8,
Kama vile Warumi 8 imesema, mawazo ya kimwili ni uadui na Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kumpendeza.
fleshly thoughts are hostile toward God and cannot subject itself to God's law nor please Him.
Kwa hivyo ni kusema mawazo ya kimwili hupotea.
And this fleshly thought will disappear. So now, you can please God and live according to God's word.
Na sasa utaweza kupendeza Bwana Mungu na kuishi kulingana na neno lake.
You will hear and receive the voice and guidance of the Holy Spirit.
Utasikia na kupokea sauti na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Taking in the Word of God cannot be done just by strength of man.
Kukula neno la Mungu haitendeki tu kwa nguvu za binadamu.
Yafaa tutambue neno la Mungu hukulwa kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu.
We should realize the Word of God is taken in through the inspiration of the Holy Spirit.
Na vile vile neema ya Mungu na nguvu za Mungu inapokelewa ndio kwamba itusaidie tuondoe uovu kupitia maombi ya bidii.
At the same time, God's grace and strength are received to cast off the evil in our heart through fervent prayers. For this, we definitely need our own endeavor in belief and practicing the Word of God.
Na kupitia hiyo hakika tunahitaji jitihada yetu katika imani na kutenda neno la Mungu.
This then is drinking the blood of the Son of Man.
Na hivi basi ndio inamaanisha kunywa damu ya mwana wa Adamu.
Just as we need liquid to digest food well, we can make the flesh of the Son of Man completely ours when we drink his blood, which is the true drink.
Kama vile tunahitaji kinywaji kumeng'enya chakula vizuri, tunaweza kula mwili wa mwana wa Adamu vizuri tunapokunywa damu yake ambayo ndio kinywaji cha kweli. Na hata kama utasikia na utatafakari na uombe ndio kwamba utimize neno la Mungu, hiyo pekee haitoshi.
Even though you hear, meditate, and pray to accomplish the Word of God, it is not enough. You must keep and practice the words that say, keep this, throw this away, do this, don't do that.
Inabidi uitunze, uiweke kwenye matendo maneno ambayo yanasema tunza hii, tupa hii, fanya hii, usifanye hii. Bila kutenda katika matendo neno, hautashuhudia kazi za Mungu.
Without practicing the Word, you cannot experience God's works.
Na kama hutashuhudia kazi za Mungu moja kwa moja, basi hautapiga hatua katika imani.
If you do not experience God's works firsthand, you cannot go further in faith, but stay in knowledge only.
Utabakia tu na imani ya maarifa tu. Vile vile katika afya, baraka na kupokea majibu.
It's the same with health, blessings, and receiving answers. The extent that you go into the light and truth, you will have communication with God, receive answers, and as your soul is prosperous, all things will go well with you.
Kwa kiwango ambacho utatembea katika nuru na katika kweli, utaweza kuwa na mazungumzo na Mungu, utapokea jibu, na kama vile nafsi yako inafanikiwa, vitu vyote vyako vitafanikiwa, na utapokea baraka na utafurahia afya.
You will receive blessings, and you will become healthy. Before you came to this church, you and your family members always had to rely on hospital and doctors.
Kabla uje kanisani hapa, wewe na familia zako kila wakati mlitegemea hospitali na madaktari.
But since you changed after listening to God's word in this church, now you live a healthy life
Lakini tangu mubadilike baada ya kusikiliza neno la Mungu hapa kanisani, sasa munaishi maisha yenye afya bila kutegemea madawa ama kwenda hospitalini.
without having to take any medicine or going to the hospital. So, many of you have never taken any medicine or been to the hospital since you came to this church for more than 10 or 15 years.
Ndio maana wengi wenyu hamjaichukua madawa ama kwenda hospitalini tangu muje kanisani hapa zaidi ya miaka 10 ama 15.
As James chapter 2 verse 22 says, you see that faith was working with his works, and as a result of the works, faith was perfected.
Kama vile Yakobo 2:22 nasema, unaona jinsi ambavyo imani yake na matendo yake vilivyotenda kazi pamoja, nayo imani yake ikakamilishwa na kile alichotenda.
You gain spiritual faith by practicing the word of God you hear.
Unapokea imani ya kiroho kwa kutenda neno la Mungu kwa matendo.
You do not begin your life in Christ with great faith from the beginning.
Hautaanza maisha ya Ukristo kwa imani kubwa hati kuanzia mwanzo.
You first have only faith the size of a mustard seed, but when you show that small act of faith, God lets you experience His grace according to that faith.
Kwanza utakuwa na imani hata kama ni ndogo kama mbegu ya haradali. Na wakati unaonyesha tendo kidogo ya imani, Mungu atakufanya ushuhudie neema yake kulingana na hiyo imani yako.
After experiencing God's works, you can gain greater faith.
Na baada ya kushuhudia kazi za Mungu, utapokea imani kubwa zaidi, na kisha hatua kwa hatua utaonyesha matendo makubwa ya imani.
And next time, you can show act of greater faith. It's the same for all of you.
Ni vile vile kwa nyinyi nyote.
You hear and see God's works through the message and many testimonies, and this is planted in you as the seed of faith.
Unasikia na kuona kazi za Mungu kupitia ujumbe na ushuhuda mwingi, na hiyo ni kupandwa ndani yako kama mbegu ya imani.
When you rely on God,
Unapotegemea Mungu wakati unakumbana na matatizo maishani, na kwa kweli uonyeshe matendo ya imani,
when you encounter problems in your life, and actually show deeds of faith in actions you take, then you will experience God's works for yourself.
basi utashuhudia kazi za Mungu wewe mwenyewe.
As you keep on experiencing these little things and recognize them as God's works, your faith grows.
Na kama vile utashuhudia mambo haya madogo na kutambua kama kazi za Mungu, imani yako itakuwa.
One deacon gave me his testimony.
Deacon mmoja alinipa ushuhuda wake.
He's a salaried worker,
Yeye ameajiriwa, na kwa hivyo amekuwa akiwazia jinsi ya kupokea baraka.
so he was thinking of how he would receive blessings. Those who do their own business may receive blessings according to how much he is loved by God, but company employees have limitations.
Watu ambao wanafanya biashara zao wenyewe hawajaajiriwa wanaweza kupokea baraka kulingana na jinsi wanapenda Mungu, lakini walioajiriwa wako na vizuizi.
He was wondering how he could receive blessings, but since he has listened to God's word, he knows if he just pleases God, God can bless him in his way.
Alikuwa anashangaa atapokea aje baraka, lakini kwa sababu amesikiliza neno la Mungu, anajua kwamba bora tu amependeza Mungu, basi Mungu atambariki kwa njia yake.
He is keeping the word that he has listened and believed that God would bless him too.
Na anatunza neno la Mungu ambalo amesikiliza na anaamini kwamba Mungu kweli atambariki.
So if he didn't keep God's word, he would repent immediately.
Na kwa hivyo kama hangetii neno la Mungu, ingebidi atubu mara moja.
And because he's on business trip to other countries often, he sometimes misses singing in the choir.
Na kwa sababu ni mwanabiashara akitembea mataifa mengi, wakati mwingine anakosa hata kufanya kazi yake kama mwanakwaya.
Na wakati hatekelezi majukumu yake ya kanisa hivi, anatubu pia.
When he does not do his church duties in all ways, he repents of it too. But he came to ask for a job with which he can fulfill his God-given duties.
Lakini alikuja kuuliza kazi ambayo itamwezesha kutimiza majukumu yake ya kanisa.
Whenever he repented and prayed, God blessed him.
Na kila wakati alipotubu na kuomba, Mungu alimbariki.
Now, God answered him and blessed him with a job with which he can keep the whole Sabbath and be faithful in God's kingdom too.
Na sasa Mungu amemjibu, amembariki kuwa na kazi ambayo inamwezesha kutimiza siku ya Sabato kikamilifu na kuwa mwaminifu katika ufalme wake pia.
A company hired him, gave him the position of an executive officer, and his salary increased by $5,000.
Kuna kampuni ambayo ilimwajiri ikampa nafasi kama afisa mkuu na mshahara wake ukaongezwa na 5,000 ya dola.
He testifies that even if he is a salaried worker, he can receive blessings.
Na tena akashuhudia hata kama ameajiriwa kama mfanyikazi, anaweza kupokea baraka.
Then his children experience a lot of things with faith in this church.
Na watoto wake wameshuhudia mambo mengi kwa imani hapa kanisani.
So, when you face a great problem that cannot be solved by man, you can then confidently rely on God.
Na kwa hivyo, unapokumbana na tatizo kubwa ambalo haliwezi kutatuliwa na binadamu, basi kwa ujasiri utamtegemea Mungu.
Before the opening of our church, I experienced something great through my three daughters.
Kabla tufungue kanisa hili, nilishuhudia jambo moja kubwa kupitia binti zangu watatu.
When each of my daughters had difficult situations, we could gain greater faith by showing deeds of faith before God.
Na kila mmoja wao alipopata tatizo kubwa, hali ngumu, tuliweza kupokea imani kubwa zaidi kwa kuonyesha matendo ya imani mbele za Mungu. Siku moja katika likizo kwenye chuo changu cha Biblia,
Once during the vacation of my theological seminary, when I came back home from the prayer mountain, my first daughter, who was then an elementary student, had boils all over her body from head to toe.
wakati nilirudi nyumbani baada ya kutoka kwenye maombi mlimani, binti wangu wa kwanza ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya msingi alikuwa na majipu mwili wake wote kuanzia kichwani hadi miguuni.
I was praying and reading and listening to the Word of God in Osanri Prayer Mountain during the vacation.
Nilikuwa naomba na kusoma na kusikiliza neno la Mungu kwenye mlima wa Onsari wakati wa likizo.
When I came back home,
Wakati nilirudi nyumbani, binti wangu wa kwanza mchungaji Miyung Lee alikuwa na majipu mwili wake wote,
my first daughter, Pastor Mi-young Lee, currently had boils all over her body. If she moved, her skin cracked and she began to bleed.
na angetembea ngozi yake ingepasuka na angaanza kutokwa damu. Na siku moja binti wangu wa pili alipigwa na lori.
Once, my second daughter was hit by a truck. She is Pastor Mi-kyung Lee.
Ni mchungaji Mikyong Lee.
The truck driver was shocked and brought the child.
Dereva alishangaa, akamleta huyu mtoto kwangu.
Her face was swollen.
Uso wa mtoto ulikuwa umefura, ndani ya mdomo ulikuwa umeraruka sana, na alikuwa katika hali mbaya sana.
Inside her mouth was badly torn up. She was in a wretched condition. Her mouth was swollen up.
Mdomo wake ulifura.
I opened her mouth and saw inside, and her tongue was torn.
Nilifungua mdomo wake nikaangalia ndani, ulimi ulikuwa umeraruka.
She was bleeding around her eyes.
Alikuwa anatokwa damu hata kwenye macho.
Her face was swollen. It was a mess.
Uso wake ulifura, ilikuwa hali mbaya.
And one before my third
Na kabla binti wangu wa tatu na wa mwisho
and last daughter entered elementary school,
aliingia shule ya msingi, na bila kutarajia alijigonga kwa mwanafunzi wa shule ya upili.
she bumped into a high school student and fell and had a concussion. In front of a shop we were running was the local municipal office, and high school students were playing there.
Na mbele ya duka letu kulikuwa na ofisi ya manispaa ya mtaa, na wanafunzi walikuwa wanacheza pale.
When one of them turned around quickly to run away, he hit my daughter, who was right behind him, and she fell directly.
Mmoja wao aligeuka akajipiga kwa binti wangu, na binti wangu akaanguka pale pale.
Some people took her to a hospital, and there, the doctor told them to take her to a big general hospital.
Watu wengine wakampeleka kwenye hospitali, na pale daktari akawaambia wampeleke kwa hospitali kubwa.
But I did not take her to a hospital, and she was at home in unconsciousness and in pain.
Na mimi sikumpeleka kwa hospitali. Tulirudi nyumbani, alipoteza ufahamu na kwa uchungu zaidi.
In all three cases, by the worldly view, they should have been taken to the hospital.
Katika hali hizi zote tatu, kwa mtazamo wa kidunia, ilibidi wapelekwe hospitalini.
Even the believers were telling me I would disgrace God by what I was doing, and I should go to a hospital.
Hata kuna waumini ambao walikuwa wananiambia nisiaibishe Mungu kwa kutenda ambalo nilikuwa natenda, na kwa hivyo ilibidi, waliniambia ilibidi niwapeleke hospitalini.
If there were cuts by a traffic accident,
Kama kungekuwa na mikato katika mwili kutokana na ajali, inabidi ishonwe.
they had to be sutured. Also, concussion is a very dangerous thing, even if she went to a hospital.
Na hata kupoteza ufahamu ni jambo la hatari sana hata wakienda hospitalini.
But I did not take them to the hospital or apply any medicine to them.
Lakini mimi sikuwapeleka hospitalini ama kutumia dawa yoyote.
I just prayed too and relied on God.
Niliomba tu na kumtegemea Mungu.
Even when I saw my first daughter who could not move, my second daughter's face that was completely messed up, and the third daughter lying unconscious in unconsciousness, I had no worry.
Hata wakati niliona binti wangu wa kwanza hawezi kutembea, binti wangu wa pili uso wake umeharibika kabisa, binti wangu wa tatu amelala chini, amepoteza ufahamu. Mi sikuwa na wasiwasi, nilimtegemea Mungu tu.
I only relied on God. Of course, my wife didn't worry about anything or tell me to go to hospital.
Bila shaka mke wangu pia hakuwa na wasiwasi wa chochote, hakuniambia ati inabidi tuende hospitalini.
I did not ask for compensation from the truck driver.
Sikuuliza malipo kwa yule dereva wa lori, nilimwambia tu usiwe na wasiwasi kwa sababu Mungu atamponya.
I just told him not to worry because God would heal her.
Na hata yule mwanafunzi aliyegonga binti wangu alikuwa anatoka kwenye familia maskini, badala yake nilimhurumia nimsaidie.
Also, the high school student who bumped into my daughter was from a poor family. I felt we rather had to help him, so we refused to take the money they were giving us.
Kwa hivyo tukakataa pesa zao ambao alikuwa anatupa.
It was the same with the driver.
Ni vile vile na dereva, tulikataa pesa ambayo alikuwa anatupa.
I refused the money he offered.
And surely God worked according to the faith shown.
Na kwa hakika Mungu alitenda kulingana na imani ambayo tulionyesha.
My first daughter was completely healed after the one night I prayed for her.
Binti wangu wa kwanza aliponywa baada ya usiku mmoja tu ya mimi kumwombea.
By God's work, my second daughter could eat well because she had no pain, even though her mouth was swollen and badly cut.
Na kwa kazi ya Mungu binti wa pili aliweza kukula vizuri na hakuwa na uchungu hata kama mdomo wake ulifura na ulikuwa umekatika.
She also did not miss any classes at school.
Na tena hakukosa darasa yoyote shuleni.
Her teacher wrote a letter to her later saying, I came to believe in God, seeing you getting completely healed by God's power in just a couple of days.
Mwalimu wake aliandika barua akasema, nimekuja kuamini Mungu kwa kuona jinsi umeponywa kabisa kwa nguvu za Mungu kwa siku chache tu. Na Mungu pia katujibu kuhusiana na binti wangu wa tatu.
God answered for my third daughter too. It was Monday when she had the accident.
Ilikuwa ni Jumatatu wakati alipata ajali, lakini Jumatano asubuhi alipokea ufahamu kimaajabu na hata akashiriki ibada ya Jumatano.
But on Wednesday morning, she miraculously regained her consciousness and she could even attend the Wednesday service. It happened on Monday.
Ilifanyika Jumatatu, nikamlaza mtoto wangu nyumbani, nikamwombea mara moja.
I laid my child at home and prayed for her once. On Tuesday, there was no improvement.
Jumanne hakupata nafuu,
I still prayed for her on Tuesday and went to the seminary and prayed for her once again after I came back home.
bado nikamwombea Jumanne. Nikaenda kwenye darasa la Biblia kama kawaida, nikamwombea mara tena. Wakati nilirudi nyumbani
On Wednesday, when I was about to leave the house, she said,
Jumatano asubuhi, karibu nitoke nyumbani, akasema, "Dadi, leo ni siku ya kwenda kanisani."
"Dad, is today a day to go to church?" She had no consciousness, but as soon as she came back to her senses, she talked about church.
Hakuwa na ufahamu, lakini punde tu akapokea ufahamu, akaongea kuhusu kanisa.
That was Wednesday, and she meant Wednesday service.
Na ilikuwa ni Jumatano, alikuwa anamaanisha ibada ya Jumatano.
So I could go to the seminary with relieved mind.
Kwa hivyo nikaenda kwenye darasa la Biblia bila wasiwasi.
God touched her.
Mungu alimgusa, na wakati Mungu alimgusa alikuwa sawa.
Once God touched her, she would be all right. Then by the time I came back home, she already went to Wednesday service.
Na kwa wakati nilirudi nyumbani nilipata ashaenda kwenye ibada ya Jumatano.
My family members and I were able to gain greater faith by experiencing God's works.
Mimi pamoja na familia yangu kupitia haya tuliweza kukua na imani kubwa zaidi kwa kushuhudia kazi ya Mungu.
My neighbors were also surprised and gave glory to God.
Majirani wangu pia walishangazwa wakatukuza Mungu.
In case of Pastor Myung Lee, I was praying and fasting on Prayer Mountain, and why did something like that happen to her?
Kuhusu mchungaji Miyong Lee, nilikuwa naomba na kufunga milimani. Na kwa nini jambo kama hili likatendeka wakati nilikuwa nafunga na kuomba?
I thought there must be something wrong before God.
Nikawazia lazima kuna makosa ilifanyika mbele za Mungu.
So I told my wife to look for those things.
Nikaambia mke wangu ajaribu kuchunguza.
So she missed dawn prayer meeting several times while I was away.
Akapata kwamba ye mwenyewe alikosa maombi ya alfajiri mara kadhaa wakati nilikuwa mbali.
But if God leaves it that way, it would be a wall against him.
Lakini Mungu angeiacha tu hivyo, ingekuwa ni ukuta wa dhambi dhidi ya Mungu.
So God let that happen to break down that wall.
Ndio maana Mungu akaruhusu jambo hili litendeke, ukuta wa dhambi uvunjwe.
She repented immediately, and I prayed for the child, and God healed her during the night.
Akatubu mara moja na kisha akaombea mtoto. Nikaombea mtoto. Na Mungu akamponya usiku ule ule.
By the morning, she had scabs, and they fell naturally.
Ilipofika asubuhi, magamba ya ngozi yalikuwa kwenye mwili wake na yakaanguka yenyewe.
For the remainder of her vacation, she did her homework and she could go back to school.
Na katika muda uliobaki wa likizo alifanya homework na karudi shuleni.
It is the same with you.
Ni vile vile nanyi, unapotoa fungu la 10 kwa imani, utashuhudia baraka za Mungu, na basi utazidi kupanda kwa imani kubwa zaidi.
When you give your tithe with faith, you experience God's blessings. So next time, you can sow with greater faith. God tells us to love even our enemies.
Mungu anatuambia tupende adui zetu.
So when you forgive and show acts of love toward him with faith,
Unaposamehe na kuonyesha matendo ya upendo kuelekea adui yako kwa imani,
love will come into you little by little.
upendo utazidi kukuingia hatua kwa hatua.
If you keep on trying, all hatred will go out from your heart, and you will be able to accomplish perfect love.
Ukazidi kujaribu, chuki yote itaondoka moyoni mwako na utaweza kutimiza upendo mkamilifu.
When you believe God's word and act with faith in everything, you will grow up to have the full measure of the Christ and accomplish God's word in your heart completely.
Unapoamini neno la Mungu na kuitenda kwa imani katika kila jambo, utakuwa na utafika utimilifu wa Kristo, utatimiza neno la Mungu moyoni mwako kikamilifu.
On the contrary, if after you have received the Holy Spirit and have faith as small as a mustard seed, if you do not practice the word, you cannot have spiritual experiences and your heart cannot change, no matter how long you live your Christian life.
Kinyume na hiyo, baada ya kupokea Roho Mtakatifu na uko na imani ndogo kama mbegu ya haradali, usipotenda neno la Mungu kwa matendo, hautashuhudia mambo ya kiroho na moyo wako hautabadilika. Haijalishi utaishi kama Mkristo kwa muda mrefu kiasi gani.
Then you might even lose that small faith and drift away from salvation.
Na basi utaweza hata kupoteza imani hiyo ndogo na kuiacha njia ya wokovu.
1 John chapter 1 verses 6 to 7 says, If we say that we have fellowship with him and yet walk in the darkness, we lie and do not practice the truth.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:6-7 inasema, tukisema kwamba twashirikiana naye huku tukienenda gizani, twasema uongo wala hatutendi lililo kweli. Lakini tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
But if we walk in the light, as he himself is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus his Son cleanses us from all sin.
When you act according to the word of God, who is light,
Unapotenda kulingana na neno la Mungu ambaye ndiyo nuru,
and thereby dwell in the light, not following the untruths of this world in darkness, you can be recognized as God's children who belong to light, and that you have faith to receive salvation.
na hivyo ukadumu katika nuru pasipo kufuata yasiyo ya kweli ya dunia hii yenye giza, utaweza kutambulika kama mtoto wa Mungu aliye katika nuru na ya kwamba uko na imani ya kuokolewa.
If you say, I love you, God, I love you, while acting in the darkness and untruth, God says it is a lie.
Ukasema nakupenda Mungu na kuamini, na huku unaenenda katika giza na yasiyo ya kweli, Mungu atasema ni uongo.
So when you pray, you should check whether you are not lying before God.
Kwa hivyo unapoomba yafaa uchunguze, je, namdanganya Mungu ama simdanganyi?
If you are telling a lie in your prayers, you should repent right away and not lie again, so you can receive answers and solve your problem.
Na kama unadanganya hata katika maombi yako, yafaa utubu mara moja na usidanganye tena, ndipo upokee majibu na utatue shida zako.
If God says you are lying to me now, how can God accept your prayer?
Na kama Mungu atasema unanidanganya, Mungu atakubali aje maombi yako?
Viewing audiences, if you truly have faith, you will definitely act it out.
Watazamaji wapendwa, kama kweli uko na imani, hakika utaifuatisha kwa matendo.
God says if we practice His word, we will be blessed whether we come in or go out on this earth and go into glorious heavenly kingdom.
Mungu anasema ukaiweka kwenye matendo neno lake, utabarikiwa uingiapo, ondokapo duniani na hata katika utukufu wa mbinguni.
Also, if we rely on God with faith in everything, He has promised us to solve all problems.
Na tena tukamutegemea Mungu kwa imani kwa kila jambo, ametuahidi atatatua shida zetu zote.
If you believe the Bible as the Word of God and trust God, you will surely act according to it.
Ukaamini Biblia ni neno la Mungu na uamini Mungu, hakika utaitia kwenye matendo.
You believe that your thirst will be quenched by drinking water.
Unaamini ya kwamba ukikunywa maji kiu chako kitakatwa.
Then is there any of you who say you are very thirsty, but will not drink the water that is right in front of you?
Na je, nauliza kuna yeyote ambaye atasema ako na kiu kingi lakini maji iko mbele yake na hanywi maji? Tuseme hali ya joto imefika 35 ama 40 ya degree na ni wakati wa joto.
Suppose it's above 35 and reaches 40 degrees Celsius in summer. You will sweat like rain, and you will be so thirsty.
Utakuwa na jasho kama mvua na utakuwa na kiu kingi, na basi kitu cha kwanza utatafuta ni maji.
Then water is the first thing you want. The sweet water is,
Maji matamu
it tastes good now.
yanaonja vizuri sasa. Na nauliza, je, kuna mtu ambaye atakuwa anasema niko na kiu, niko na kiu bila kunywa maji na maji iko mbele yake?
And who will keep on saying, I'm thirsty, I'm thirsty, without drinking water in front of him? You won't drink if you think the water
Usipokunywa ile maji, inamaanisha unawazia ile maji itakudhuru, ama pengine hauamini ya kwamba maji itakata kiu.
will harm you somehow, or because you don't believe water will quench your thirst.
Na kama unaamini, hakika utakunywa yale maji.
If you believe, you will definitely drink the water.
Utakosa kuikunywa kama hautaamini kwamba itakata kiu chako.
You will not drink if you don't believe it'll quench your thirst. Also, let us say
Na hebu tuseme kuna hazina ya mamilioni ya dola imefunikwa kwenye ufuo wa bahari, tuseme kule Mombasa.
there is a several million-dollar treasure buried someplace at the beach in Busan, and you can have that treasure by walking all the way from Seoul to Busan and bring it back.
Na unaweza kupata hiyo hazina ukatembea kwa mguu kutoka Nairobi mpaka Busan na urudi tena.
There is a condition: you have to walk all the way to Busan.
Lakini kuna hali utembee kwa mguu mpaka kule Mombasa.
It may take about 10 days, and after you get it, you have to come back on foot again.
Inaweza kuchukua siku 10 ufike pale na uichukue, na tena siku zingine 10 utembee kwa mguu urudi.
If you can be sure of the fact that there is a treasure and that you can really have it, you will be filled with hope and walk all the way, even if your legs are hurting so much, walking for many days.
Kama unaweza kuwa na hakikisho kwamba kuna hazina pale na utakuwa nayo, utajazwa na tumaini na utatembea kwa mguu hata kama miguu itachoka sana kwa siku mingi.
You will be singing on your way if you truly believe.
Utakuwa unaimba tu njiani kama kweli unaamini. Hakuna mtu atasema nitatembea hadi siku 10 ndio kwamba nilete hazina hiyo, alafu tena siku zingine 10 kurudi.
Nobody will say, how can I walk 10 days and bring the treasure walking for another 10 days?
Kama hautaenda, basi inamaanisha hauamini.
If you don't go, it's because you don't believe.
Kama kweli unaamini, hakika utaenda.
If you truly believe, you will certainly go.
Na kama unaweza kuleta mamilioni ya dola, hebu tuseme mshahara wako ni 1,000 ya dola kama kijana, na ya mwaka yote ni kama 12,000 ya dola.
If you can bring $1 million, let's say your salary is $1,000 as a young man, and your annual salary is $12,000. To earn $1 million, you have to work for so many decades, for the whole life.
Basi ndio kwamba uweze kupata milioni ya dola inabidi ufanye kazi kwa miaka mingi, hata maisha yako yote.
If you don't go, it's only because you do not believe.
Na kwa hivyo kama hautaenda ni vile tu hauamini.
In the same way,
Vile vile
you confess with your lips that you believe in the Almighty God, but you cannot practice the word because you do not fully trust in your heart.
unaweza kukiri kwa mdomo ya kwamba unamwamini Mungu Mwenyezi, lakini hauwezi kutenda neno lake kwa matendo kwa sababu hauamini Mungu kweli kweli kwa moyo wako.
Lakini tafadhali kumbuka, unaweza kuokolewa na kupokea majibu na baraka na kushuhudia kazi za Mungu kama tu utakuwa na imani ya kiroho ambayo kwalo utatenda neno la Mungu kwa matendo.
Please remember that you can be saved and also receive answers and blessing, experiencing God's works only when you have spiritual faith with which you can act according to the word. Romans chapter 10 verse 13 says, whoever will call upon the name of the Lord will be saved.
Warumi 10:13 inasema, kwa maana kila mtu atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Ni mstari mzuri na wachungaji wengi wanaitajataja na washirika wanaipenda pia.
It's a good verse and many pastors quote it. And the members like it too.
Mstari huu unatuonyesha upendo wa milele wa Mungu Mwenyezi ambaye kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliokoa wenye dhambi ambao hatima yao ilikuwa ni mauti.
This verse expresses the eternal love of Almighty God, who, through the name of the Lord Jesus Christ, saved sinners who were destined to death. But some people try to justify not living their lives in the truth with this verse.
Lakini watu wengine wanajaribu kujitetea hata kama wameishi katika maisha ya dhambi kupitia mstari huu.
They say, anyone who calls the name of the Lord will be saved, and I believe in the Lord and I call his name, so I will be saved.
Wanasema kila mtu anayeita jina la Bwana ataokolewa. Kwa hivyo namwamini Bwana, naita jina lake, nitaokolewa tu.
They say, anybody can be saved just by calling the name of the Lord, even if he lives in sins.
Wanasema mtu ataweza kuokolewa kwa kuita tu jina la Bwana hata kama ataishi katika dhambi. Na watu wanadanganyika wakisikia na kuamini ya kwamba usemi huu ni ukweli.
People are deceived if they hear and believe such a statement to be the truth. But it is not a verse to justify those who are practicing lawlessness and living in sin.
Lakini huu si mstari wa kujitetea kwa wale ambao wanatenda yasiyo ya kweli na kuishi katika dhambi.
There are mating verses in God's Word.
Kuna mistari ambayo yanaingiana katika neno la Mungu, yanaambatanishwa.
So we should understand the verse within the context of its meaning.
Yafaa tuelewe mstari kwa tafsiri ya neno lake, maana yake ya kiroho.
If we look at verses 9 to 10 that are above this verse, it says
Ukaangalia mstari wa 9 na 10 ya Warumi 10 inasema, kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka.
that if you confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you shall be saved. For with it shouldn't be faith just as knowledge and brain, but the faith, the true faith in heart.
Haifai kuwa tu ni imani ya kimaarifa tu yenye ubongo, inafaa kuwa ni imani ya ukweli ndani ya moyo.
It says, if you believe in your heart, and for with the heart man believes, resulting in righteousness, and with the mouth he confesses, resulting in salvation.
Inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini na hivyo kuhesabiwa haki, tena kwa kinywa mtu ukiri na hivyo hupata wokovu.
That is, those who believe in heart will practice the word and live in the light and truth.
Yaani kumaanisha watu wanaamini kwa moyo wanatenda neno la Mungu na kuishi katika kweli na nuru, na kwa hivyo watakuwa wenye haki.
Therefore, they will become righteous. Evil men will change into righteous men, God's children
Watu waovu watabadilika kuwa wenye haki, watoto wa Mungu, watoto wa nuru.
and children of light. Because they believe in heart, deeds will follow, and they become righteous.
Kwa sababu wanaamini kwa moyo, matendo yatafuata na watafanyika wenye haki. Ndio maana inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini na hivyo kuhesabiwa haki, tena kwa kinywa hukiri na hivyo hupata wokovu.
Thus it says, for with the heart man believes, resulting in righteousness, and with the mouth he confesses, resulting in salvation. When those who believe in heart confess with their mouth, their confession is true.
Watu wanaamini kwa moyo wanapokiri kwa mdomo, kukiri kwao ni ya ukweli.
Those who do not practice the word will be standing against God and crucifying the Lord all over again, no matter how much they know the word.
Watu ambao hawatendi neno la Mungu wanasimama kinyume na Mungu na kumsulubisha Bwana tena na tena, haijalishi wanajua neno la Mungu kiasi gani.
They have nothing to do with salvation.
Hawana uhusiano wowote na wokovu, hawakuli ama kunywa mwili na damu ya Bwana.
They don't eat or drink the body and blood of the Lord. Not those who just call the name of the Lord, but those who believe in heart and are justified will be saved when they confess with their lips.
Si wale tu wanaoita jina la Bwana, lakini wale wanaamini kwa moyo wanahesabiwa kwa haki, wataokolewa wanapokiri kwa mdomo.
Now, what does it mean to believe and be justified?
Na sasa inamaanisha nini kuamini na kuhesabiwa haki?
Romans chapter 2 verse 13 says, for not the hearers of the law are just before God.
Warumi 2:13 inasema, kwa maana si wale wanaoisikia sheria ambao ni wenye haki mbele za Mungu.
Now today you listen to the word of God.
Na leo umesikiliza neno la Mungu sasa.
Then does God say you are righteous through that?
Je, inamaanisha uko mwenye haki tu kwa sababu umesikiliza?
No. But the doers of the law will be justified.
Hapana, bali ni wale wanaotii sheria ndio watakaohesabiwa wenye haki.
It says, not the hearers, but the doers of the law will be justified.
Inasema si wanaosikiliza, wanaotii sheria watahesabiwa haki.
If you hear God's word and truly believe it in your heart, you will certainly act according to it.
Ukisikiliza neno la Mungu na uiamini kweli ndani ya moyo wako, hakika utaifuatisha kwenye matendo.
And when you do so, you will be justified and be saved.
Na unapofanya vile, utahesabiwa mwenye haki na kisha utaokolewa. Na hivi ndivyo wanaohesabiwa wenye haki kwa kuamini kwa moyo wataokolewa.
Likewise, those who are justified by believing in their heart, when they confess with their mouth, will be saved. Let me conclude the message.
Hebu nitamatishe ujumbe.
Viewing audiences, even if we attend church, if we do not eat the flesh and drink the blood of the Son of Man, we do not have life in us.
Watazamaji, hata kama tunaenda kanisani, tusipokula mwili na kunywa damu ya mwana wa Adam, hatuna uzima ndani yetu.
We should be justified by not only hearing and knowing the word, but also by practicing it diligently.
Yafaa tuhesabiwe wenye haki si kwa kusikiliza na kujua neno la Mungu, lakini kwa kuitia kwa matendo kwa bidii.
Then are there any of you who worry thinking, I do not live by the word completely, so will I not be saved?
Na basi kuna yeyote ambaye anaweza kuwa na wasiwasi akiwaza, Sijaishi kwa neno la Mungu kabisa, na kwa hivyo sitaokolewa.
But although you do not practice the word completely yet, if you are at the process of trying to live by the word, God will acknowledge you that you have faith to be saved.
Lakini ujue hata kama hujatia neno la Mungu kwenye matendo kabisa, kama uko kwenye hatua ya kujaribu kuishi kwa neno la Mungu, Mungu ataihesabu ya kwamba uko na imani ya kuokolewa.
It is because, though little by little, you are certainly eating the flesh and drinking the blood of the Son of Man.
Ni kwa sababu hata kama ni kidogo kidogo, lakini kwa kweli unakula mwili na kunywa damu ya mwana wa Adamu.
It's all different according to each one's vessel.
Ni tofauti kulingana na chombo cha kila mmoja.
Some hear the word, cast off untruths quickly, and resemble the Lord quickly.
Wengine wanasikiliza neno kuondoa uovu na kumfanana Bwana kwa haraka.
Some others go slowly, and still others go very slowly, like a turtle.
Wengine wanasonga polepole, wengine polepole zaidi kama kobe.
But anyway, after some time, they resemble the Lord because they have faith.
Lakini hata hivyo, baada ya muda fulani mtamfananisha Bwana kwa sababu ako na imani.
Are any of your children in high school and college not able to read?
Nauliza, kuna mtoto wako ambaye ako shule ya upili ama kwenye chuo kikuu ambaye hawezi kusoma?
Probably all high school and college students are able to read.
Kawaida wanafunzi wa shule ya upili ama chuo kikuu wana uwezo wa kusoma.
In first or the second grade, children may not be able to read.
Kwenye darasa la kwanza la pili, watoto wanaweza kosa kuwa na uwezo wa kusoma.
During my childhood, since they didn't have any books or tutors, some of the children were not able to read until they were in fourth or fifth grade.
Nakumbuka katika utoto wangu, kwa sababu hakukuwa na vitabu ama walimu, watoto wengine hawakuwa na uwezo wa kusoma hata kwenye darasa la 4 ama la 5. Lakini hata wale watoto walijifunza kusoma walipofika katikati ya shule ya msingi ama shule ya upili.
But even those children learned to read in middle school and high school.
Na hata kama hawakuwa werevu, angalau wangejifunza kusoma na kuandika.
Even though they are not very intelligent, they at least learn to read and write. Why? It's because they keep on trying.
Kwa sababu gani? Juu walijaribu kuendelea kujaribu.
If they gave up in the middle, they wouldn't have been able to read.
Kama wangechoka katikati, hawangekuwa na uwezo wa kusoma.
But since they kept on studying, they were finally able to read.
Na kwa sababu walijaribu kujaribu kujaribu, hatimaye walikuwa na uwezo wa kusoma.
It's the same in our Christian life.
Ni vile vile na maisha ya Ukristo.
Those who believe will try to practice the word, and though slow, they will change anyway.
Ambao wanaamini watajaribu kutia neno la Mungu kwa matendo, hata kama ni polepole. Wataweza kubadilika, watamfanana Bwana, na bila shaka kasi ya kubadilika itakuwa tofauti, na matokeo hayo itakuwa ni kubwa kulingana na kasi yao.
They will resemble the Lord. But of course, the speed is different, and the difference resulting from the difference in speed is enormous. They will receive blessings and answers quickly.
Watapokea baraka na majibu kwa haraka.
But some people do not resemble the Lord at all, even after 10 or 20 years of their life in faith.
Lakini watu wengine hawatamfananisha Bwana hata baada ya kuishi kama Mkristo miaka 10, miaka 20.
They are leading a self-centered Christian life.
Wanaishi maisha ya Ukristo yenye ubinafsi.
They try to lead a life in faith according to their own thoughts.
Wanajaribu kuishi maisha katika imani kulingana na mawazo yao.
They cannot resemble the Lord.
Na kwa hivyo hawawezi kumfananisha Bwana.
They cannot accept the messages.
Hawawezi kupokea ujumbe, mahubiri.
Why does the preacher have to say that?
Mbona mhubiri anahubiri hivi?
It would be better not to say that.
Yafaa hubiri hivi?
They will judge this way.
Wanahukumu wakiwazia hivyo. Wakati mwingine unajipata unatenda kitu kinyume na kweli.
Sometimes you find yourself doing something against the truth. But if you repent immediately and turn back, you still have faith, though only little faith.
Lakini ukitubu mara moja na kugeuka, bado uko na imani, hata kama ni imani ndogo, na utaokolewa kulingana na hiyo imani.
You will be saved by that faith. But I think none of you will stay as a child in faith forever.
Lakini nawazia hakuna mtu hapa anataka kubakia imani ya mtoto milele.
You always hear spiritual messages and experience great works of God, so you should have greater faith than other people.
Umesikia mahubiri ya kiroho na kushuhudia kazi kubwa za Mungu, kwa hivyo inafaa uwe na imani kubwa zaidi ya watu wengine.
You should be able to diligently eat the flesh and drink the blood of the Son of Man, believing and hoping for all the blessing of God promised for those children who go into spirit and the whole spirit.
Yafaa uwe na uwezo wa kukula mwili na kunywa damu ya mwana wa Adamu kwa bidii, ukiamini na kutumai ya kwamba baraka za Mungu ambazo aliahidi kwa watoto wake watakaoingia ngazi ya roho na roho kamili zitakushukia.
I pray in the name of the Lord that you will diligently eat the flesh and drink the blood of the Son of Man, recover the lost image of God, and enter into New Jerusalem.
Naomba katika jina la Bwana ya kwamba kwa bidii utakula mwili na kunywa damu ya mwana wa Adamu na kurejesha mfano wa Mungu ambao ulipoteza na kisha kuingia Yerusalemu mpya.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 텔레비전을 통해 기도받는 모든 하나님의 자녀들 위해, 모든 GCN의 시청자들 위해 친히 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorch by the fire of the Holy Spirit, and cleanse with the blood of our Lord from head to toe the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서.
Manifest the most high part of creation.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치, 난치 병들과 풍토병, 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well.
소경은 눈을 뜨며 희머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동과 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.